E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wasafi Media, Wasafi TV. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hawa jamaa kumposti Hamisa Mobetto na AZIZ KI kwenye tukio lao la mahari. Unaona bwana, sasa watu wamekuja hapa na kuanza kuwachamba kwamba kwa nini hawakuposti toka siku ya juzi jana. Matukio yote yamepita, wao ndo wanajifanya kuposti na wameposti by the way na kuandika tu kwamba fundi anavuta chombo. Hongereni sana kwa fundi wa boli AZIZ KI kwa kumtolea vitu mahari ng'ombe, kwamba mahari mrembo. Okay, nilikuwa nafikiria mahari ya ng'ombe, mahari mrembo na mwanajamii Hamisa Mobetto. Neno moja kwa wapendanao hawa. Yakasa kwamba baada ya kuchambwa ndo mkaona mposti, wanafiki sana nyie. Amesikia raha kama mimi ndio, nimesikia raha kama mimi ndo nimeolewa. Nasikia utamu aisee. Mwaka wa baraka huu, mwaka umeanza vizuri sana. Yakasa kwamba huyo anayeimba naye si kwamba huyo anayeimba naye si kazalisha hapo. Yakasa kwamba kwa hiyo ndo mmeposti leo baada ya kuona posti zenu baada ya kuona posti zenu wanaendana zinachambwa. Unajua maana gani? Sasa kwamba adimini bosi wako asipokufukuza kazi leo niite mbwa. Nimekaa pale. Kwa sababu kwamba wale waliosema hawaolewi ndo kaolewa hivyo. Isije kuwa mmetumwa na bosi wenu. Sasa pia kwamba mngeposti ile picha ya wanne bwana, kwamba mngeposti ile picha ya wanne bwana wakiwa na watoto wao na bosi wenu kwamba akiwa na watoto wao na wabosi, akiwa na watoto wao na wabosi wenu. Jamani, huyu ameandika ovyo ovyo kweli. Akasema kwamba mbona kinyonge sana, kuna mtu kibarua chake leo lazima kiko hatiani. Anasema kwamba hasa aliotoa ili wazo la kumposti Hamisa, bosi anamzoom tu. Anasema kwamba kwani Wasafi hamkupewa mwaliko? Kwa sababu kwamba hatimaye goli limerudi kwa kipa Hamisa Mobetto wanyoroshe. Akasema kwamba ila roho zinawauma kweli kweli japo mmeposti. Dakika za jioni. Anasema dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto, Hamisa akatufurahisha. DJ Pray for me Wivu by J Combat. Anasema kwamba sijui nacheka nini lakini nimecheka kweli. Aloposti hana kazi leo. Mmefosiwa kuposti au limewashuka shu mwamba kweli kweli huyo. Yakasema kwamba muonesheni na bosi wenu aweze kuona kwamba chombo imeolewa. Tutoleni mkosi wenu hapa. Kwa sababu kwamba mbona amechelewa hivyo kuposti jamani, shida ilikuwa nini? Kumbe walikuwa live jana. Anasema kwamba hizi picha walizitoa wapi? Ila Wasafi. Yakasa kwamba hatimaye, kwa sababu kwamba niliwekewa hii muda, kwamba niliwekewa hii muda ambao natoka ukumbini sherehe ilivyoisha na bado akaniacha jamani. So anasema eti niliwekewa hii na muda ambao natoka ukumbini sherehe ilivyoisha na bado akaniacha jamani. Kwa sababu kwamba we yani mahaters hata hatua chambi, maana tuko busy na sherehe sisi. Huyu akaja akasema kwamba ndo kumekucha huku Wasafi, asalamu alaikum. Yakasema pia kwamba mwenye likes zangu kabla msimu wa ligi mwenye likes zangu kabla ya msimu wa ligi haujaisha washaachana, kama unaamini like zangu hapa. Kwa sababu kwamba Mungu awalinde na husuda za watu, maana ni wengi mno wanaowaombea mabaya. Yakaja akasema hawakuposti makusudi ili muongelee, na wamefanya pia hili makusudi ili muingie kwenye mfumo, na mmejaa pia kwenye mfumo, mmepanic. Yakasema pia kwamba hatimaye mmeona hakuna namna kuuzima huu moto wa trending. Anasema kwamba so mmeposti kinyonge.
Yakasa kwamba if you can't beat them join them. Kwa sababu kwamba kumbe mlialikwa kuchukua matukio. Yakasa kwamba Diamond alimuacha Hamisa akajua na Mungu atamuacha pia, ila akapata kijana akambeba jumla jumla. Hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Mungu aiongoze kapo yangu pendwa idumu. Nasikia raha jamani. Anasema kwamba kama mtu aliyeolewa anafahamiana naye rafiki tu, kwamba unafiki tu ndo kitu mnaweza kila siku mtoto wa watu kumpiga vita, alafu mnajifanya kumposti wa nini? Niko pale kushuhudia mwisho wa hii movie. Yakasa pia kwamba kama mmelazimishwa vile, aibu media zote jana zimeposti kasoro nyie tu, leo aibu imewapata mnajifanya kuposti. Jana hamkuona au mlikuwa mnamuuliza bosi wenu kwanza kwamba mumposti au la? Kwa sababu kwamba dakika za jioni imebidi mposti. Kwa hiyo jana mlilala, leo ndo mmeamka, si ndivyo? Kwa sababu kwamba finally wameposti. Kwa sababu kwamba nyie ndo mmeamka au mlikunywa painkiller zikawazidia nguvu. Haya, asanteni. Jana mlikuwa kwenye koma au? Anasema kwamba hainogi hata. Dakika za jioni kabisa, Hamisa kama maji tu. Anasema kwamba msipokunywa lazima utayachamba. Anasema kwamba dakika za jioni Wasafi wameposti baada ya mamake Aziz Ki kumjia juu Engineer Hersi. Anasema tofauti na hapo asingeposti, na hakuna mwanachama wa Wasafi alienda kwenye shughuli, kama yupo atume picha. Yani uende au yani uende au uposti ex wa bosi wako ameolewa na mwanae anaoneshwa baba mwingine live, wallahi kazi huna.